Ephesians 5:25 to 27. Hiyo ndio somo la kutuongoza.
Waefeso 5:25 hadi 27. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Nafikiri tumesikia kutoka kwa hilo neno. Turudie tena polepole.
Enyi waume,
Sisi ambao ni waume, siku yetu leo ni siku ya wanaume ama ni Adventist Ministry? Ni Adventist Men Ministry. Sisi ndio tunaambiwa sisi waume,
wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa
aha, kama Kristo alivyolipenda kanisa. Ni kwamba sisi kama wanaume tunaomba tupende wake zetu kama Kristo alivyolipenda kanisa. So hapo tunaona mahusiano kati ya wanaume na nani? Eh? Tunasikia kule nje na Yesu, huku tunasikia kanisa. Tunasikia na kanisa.
akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Hiyo ni sisi kama wanaume tunaambiwa tupende wake zetu kama Kristo alivyolipenda nini? Kanisa. Akafanya vile tumesikia pale. Kwa introduction nasema marriage is not just a social contract but a divine covenant designed by God at creation. Kwamba ndoa si kitu tu social ama ni urafiki tu wa kawaida venye tuna urafiki mimi na mtu fulani hivi. Tunaambiwa ndoa ni divine covenant ambayo ilidesainiwa na nani? Na Mungu katika uumbaji pale. Soma kitabu cha Genesis 2 verse 18. Tukienda kutafuta tunaambiwa the Seventh-day Adventist Church teaches that marriage mirrors the relationship between Christ. Kwamba sisi kama waumini wa Sabato tunaamini, tunafunza kwamba ndoa inaangazia nini? Relationship kati ya Kristo na kanisa lake. Union based on love, respect and mutual service. Mutual service. Tusome
Mwanzo 2:18. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
2:24.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Hiyo ni katika uumbaji pale pahali ambapo Adamu aliumbwa, alafu akapewa wanyama wote akawaita majina. Na hapo nasema nataka kuuliza swali darasa, ilichukua muda mgani kwa Hawa kuumbwa, kuumbiwa Adamu? Aliumbwa immediately ama ilichukua muda before Hawa aumbwe? Mshajiuliza swali kama hiyo? Kulingana na Biblia, soma tena tu verse 18.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Kumaanisha alikuwa amekaa ama alikuwa amekaa kama miaka 2.
Akaona upweke wake.
Ama siku ngapi? Asina tunajua tunajadiliana. Ni kama miaka 2 ama siku 2 ama wiki nzima ama nini?
Kama miaka.
Tumiaka. Kwa nini?
Akaona ameboeka sana.
Kwa nini? Nani anasema hivyo? Anasema ni kwa nini? Kwa nini anasema hivyo?
Mimi nadhania hii ni mawazo yangu. Kaa uumbaji ulichukua siku 6 na vitu vyote viliumbwa katika hizo siku 6. Mbona basi twasema kwamba alikaakaa? Mbona basi twasema alikaakaa miaka? Okay, Biblia sidhani imepeana time frame ya
Huyo muda alikaa.
ule muda alikaa. Lakini Bwana aliona si vyema huyo mtu akae.
Aliona si vyema. Naona Mama Janet anataka kusema kitu.
Pengine ilikuwa asubuhi, masaa ya mchana, ikafikia masaa ya dhuhuri pale, kaona huyu mtu ameboeka sana. Hiyo tu siku ya 6 ya uumbaji. Hiyo ni
Mama Janet.
Haijulikani muda ule Adam alikaa peke yake, lakini kile tunajua Hawa hakuumbwa the sixth day ya uumbaji. Hakuumbwa hapo. Kwa nini? Kwa nini hakuumbwa the same day na Adam? Kwa nini? Kwa sababu inasemekana Adam alipoumbwa ikawa nini? Ikawa asubuhi, ikawa jioni. Kwa hivyo ni kumaanisha Mungu alifunga nini? Uumbaji siku hiyo.
Uumbaji.
Lakini kutoka hapo hatujui Adam alikaa peke yake siku ngapi.
Hawa aliumbwa lini?
Lakini tunaona akiletewa wanyama afanye nini?
Awaite majina.
Awapatie majina. Na in the same case hakuwapatia majina siku hiyo aliumbwa. Kwa hivyo alikaa muda, lakini hatujui ni muda gani.
So mama alikuwa na jambo?
Ni kama Janet amesema yenye nilikuwa nataka kusema.
So tumesikia kwamba alikaa. Hatujui ni siku 2, siku 3, miaka 2, lakini aliona kwamba huyu jamaa ako nini? Ako upweke. Ndiposa akamwambia nani? So the point ya kwanza tunaangalia objective za kuangalia somo katika kwa kina. Tunaambiwa kwamba ya kwanza ni to understand God's original plan for marriage. Mungu alikuwa na mpango gani kwa wawili kuishi pamoja wakiwa katika marriage?
To multiply the world.
Ndio jibu. Nani wana jibu lingine?
Companionship.
Companionship. Kariuki, kuna jambo?
Kuendeleza uumbaji.
Kuendeleza uumbaji na kazi ya uumbaji.
Kazi ya uumbaji.
Zote ni kama sawa, lakini the most ni companionship. Juu Mungu aliona jamaa kwa mpweke. Ama aliona nini? Akasema mfanyie nini?
Msaidizi.
Anayefanana na yeye. Na aje Beni?
Yes.
Sema.
Nilikuwa nataka kujibu swali ya Mungu senye aliumbia Adam helper. Ile time alimuumbia. Yaani unajua watu wanasema maybe inaweza kuwa mwaka ama inaweza kuwa usiku ama mchana. Lakini Biblia inasema ukienda kwa Genesis 21 mpaka 22 inasema, "So the Lord God caused a deep sleep to fall upon the man, and while he slept, took one of his ribs and closed up its place with flesh." Sasa hapo ni penye Adam alimaliza ku name the animals zote. Kumaanisha senye alimaliza ku name hivyo ndio Mungu sasa akamuumbia helper wake. Ikiendelea hapo 22 inasema, "And the rib which the Lord God had taken from the man, he made into a woman and brought her to the man." Kwa hiyo seti ilikuwa siku nyingi ama mwaka ama na nini. Ilikuwa hiyo time hiyo yenye name the animals.
Sasa ilichukua muda gani?
Muda.
Ni kama days.
Muda ndio tulikuwa
Ni muda tunatafuta.
Haikuchukua days ama ni time yoyote.
Immediately.
Ilichukua immediately, yes.
Haijasema.
Immediately after the
Anyway, ni maoni yake. Ni maoni yake kama Gen Z ama ambassadors.
Only God knows.
Only God knows the time that it took. Ni ukweli. So tunaangalia to understand God's original plan for marriage. Ya pili, to explore how marriage symbolizes Christ's relationship with the church. Ya tatu, to learn practical biblical principles for building a Christian-centered marriage. Hizo vitu tatu ndio tunataka kuangalia katika hili somo kidogo ambalo nalileta siku ya leo. Tuangalie kitu marriage is instituted by God. Tumeangalia katika kitabu cha Genesis 2 verse 18 to 24 kwamba ndoa iliunganishwa na nani? Ilitengenezwa na Mungu mwenyewe. Haikuwa out of nothing. Mungu ndiye aliunganisha ndoa ya kwanza, si ndio? Pale Adam na Hawa walipongana pale Mungu alitoa rib ya Adam akatengeneza mwanamke, na mwanaume akasema nini? This is what? Kama unasema nini hapo? Hii ndio
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Amen. Tuangalie Matthew 4 verse 6. Matthew 19 verse 4 to 6.
Mathayo.
Tunaambiwa God created marriage for companionship, love and unity. Kwamba Mungu aliumba ndoa for companionship. Companionship ni
Kwa pamoja.
Kwa Kiswahili kwa pamoja ama ndio wa wazungu?
Ni kaa company.
Oh, company.
A company.
Ndio wasiboeke ama oh, pia mapenzi yao pale na pia ile unity iweze kuonekana kati ya watu wawili ambao waliunganishwa na Mungu. 4 19 verse 4.
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka biguni mwa mama, hali hiyo toka matumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee.
Umepita 6 ama? Umepita 6. Hapo tunaangalia inasema, yani somo kubwa hapo tunasoma ni kwamba chenye Mungu ameunganisha pamoja, hakuna mtu ambaye anaweza fanya nini? Separate. Ndio maana katika kanisa la Waadventista separation hatupendangi na hairuhusiwi kwa mujibu wa kanuni. Ile inaitangwa divorce. Si hatu advocating divorce katika kanisa letu la Waadventista. Sababu tunaona pale what God has joined together A man must not separate. Hakuna mtu anaweza fanya nini? Separate. Labda nini? Kifo. Hiyo ndio pekee inaweza separate hiyo ndoa ambayo Mungu ameweka pamoja. Kuna jambo hapo?
Niko na swali.
Swalisha.
Swali langu.
Kwa mujibu wa Biblia.
Eh?
Na kikiumana.
Na ukiona hamuendani,
Na kikiumana.
Ukiona mwendani, darasa imeulizwa swali. Hamwendani kusema nini?
Akikiumana.
Muelewani.
Hamuelewani.
kusema hamuelewani ama kukuwe na tofauti kujia hapo katikati ya adultery.
Ehe.
Si the same Bible inasema mnastahili mwachane kwa nini?
Usinifu.
Kama kuna mmoja tugundue mmoja ni msinifu, utajua.
Utagundua aje?
Huwezi kujua.
Na uende polepole.
Tupate majibu hiyo yote hiyo.
Hiyo ina
Ukigundua mmoja ameenda njia ambayo sio sahihi.
ameenda njia ambayo si sahihi.
Utajuaje?
Pia ni
Njia ni mingi ya kunasa.
Mzee, karibu.
Nasikia mama Kariuki anajibu hapo.
Swali, ongezea swali juu ya swali.
Eh?
Tujibu tu maswali, swali imeulizwa na kama mwendani hamtaachana.
Mzee, niko na kitu. Asijibu. Mzee, kunasemekana hapo mwanzo wawili yaani Mungu aliumba mume na mke wawe kitu kimoja, si ndio? Haya, tukuje hapa. Wewe ni ukiwa wewe akiwa bwana yangu anataka tu nimpende na mimi anipende, na maandiko tumesikia akisema ya kwamba nastahili nipendwe na mimi nitii, na kama sipendwi nitatii.
Utii, yes.
Hauwezi ukatii kama upendi.
Hauwezi utatii hata
Nafaa
Eh,
kama upendi.
kutii
nataka nijibiwe kwa sababu mimi nastahili. Maandiko yanasema enyi waume pendeni wake zenu.
Kitabu gani? Twende kwa kitabu, twende kwa
Some.
Si ni wewe umesoma ni Mathayo, ni Mathayo
kitabu. Na tusome hiyo kitabu.
Ni Waefeso 5.
ni Mathayo.
Wasome Waefeso 5.
Ni Waefeso 5.
Nataka twende polepole hapo.
Ni Waefeso ndio hiyo imesoma mwanzo.
Soma kama soma Waefeso 5 mstari wa kenda.
Waefeso 5:25.
Ni Waefeso we
5:20.
Anza pale juu. Hapa anza juu kidogo.
Tuanze verse.
Hapo wanawake wanakuwa dini wazee waume zenu. Kama hapo.
wake zenu wapendeni.
Soma hapo.
Enyi wake
Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Tuachie hapo. Tumesikia nini?
Esi wake tuwatii waume zetu.
Ehe. Ehe.
Nimetii. Na kutoka hapo mwanzo wao uliniweka box ukaniambia mimi sitaitembea miguu na wacha nimalize.
Tulikuwa
Wewe nikaingia box yako na tukapendana.
Wacha
Na tukapendana na nikawa bibi yako na ukawa mume wangu. Na sasa imefikia mahali wewe sasa imekuwa sasa kila nikiongea wewe utii, wewe utii. Na wewe unipendi, na mimi nikikwambia sitii juu wewe unipendagi, unaona unaniambia wewe na utii. Sasa hiyo ni nini sasa mimi?
Leo ni siku ya amo, ndio maana nimekuja na mambo kama hayo ndio tuongee. Before mzee ulikuwa na jambo.
Nilikuwa na jambo. Wacha niseme kitu pale. Unajua sasa tuchukue mfano mama yetu vile amesema. Anasema kama vile Biblia imesema ili wa wake tiini waume
Wazee.
Amen.
Nanyi wanaume pendeni wake zenu.
Okay.
Sasa tuseme mimi ni bwana yako, ninakupenda. Ukiwa unaimba, nakuwa ninafurahi sana. Tuseme unaimba vitu vya watu, nakwambia usiimbe, nitafurahi?
Hapana.
Kwa hivyo nitakuchukia. Na wewe mimi kwa sababu unanitii, nikikwambia uende ukaibe ama ukose kuja kanisani, utakosa kwenda kanisani.
Hapana.
Kwa hivyo upendo hata kama Biblia inapeana sio kumaanisha utumwa. Na ndiposa inaona Biblia inasema pale uangalie kupenda kuna limit. Na katika kupenda ni kwa pale masu hata kutii. Hauwezi ukaambiwa na baba bwana yako kwa sababu unamtii baba hiyo leo, mama hiyo leo utaenda kutuimbia ukubali ama sukuma soko utuletee, utakubali?
Hapana.
Kwa hiyo kuna condition hapo ndio nilikuwa
Sasa nikikosa kwenda kuimba na ameniambia nikaibe, kwa hivyo nisipomtii hapa.
Nitauliza swali hapo. Kati hizo vitu mbili, inaitwa submission and love. Si hizo mbili ndio tunaangalia hapo? Which comes first?
Love.
Biblia iko pale imetuambia. Ndio tunataka kusema kwa mdomo tu love. What comes first? Submission na love.
Ni submission.
Nawezaje submit kama upendi?
Eh, Huo mtu kwenda.
Aje sasa? Huwezi ukasubmit kama upendi.
Ndio tunafuata Biblia.
Hata kama tumefuata mambo mengine tuongee
Reality tunaongea.
What is there? Submission comes first. Najua moja nitawaambia kwa mwanaume pia hataki mambo mengi sana kwenu. Mapenzi hataki hata umpende, si hataki kupendwa na wanawake. Hapana. What we want is just submission.
Hakuna kitu kama
You submit, then love will be automatic.
How can I
Mama Janet, kuna jambo.
Kama hakuna upendo, hakuna, kama hakuna upendo, hakuna.
Biblia inatuambia pale. Enyi wake
Kristo alipenda nini? Ah, hata John 3:3 inasema aje?
Tuanzie pale juu, tuanzie pale juu.
Unaona mzee, usiponipenda mimi kutii siwezi tii.
Hiyo tu pekee Hii ingine, naona hii ingine itakuja tu automatic yenyewe tu. Tulikuwa na hiyo topic kwa makambi pale, wanyoko makambi, wanyoko wanaenda kwa young ones. Ilikuwa 10, 10, 10 and below au 15 and below au wapigiwa class.
Usitake kulela siku ya hapo mfungwe na maandiko. Twendeni
Mama Janet sema kitu.
Hebu tusaidie mama yetu.
Sasa kitabu cha Wakolosai kinasema hivi, 2:18 kinasema, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. 19 nasema, ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Kwa hivyo the first thing ni kusubmit.
Kutii.
Submission first.
Msiwe na uchungu. Underline, msiwe na uchungu na wao.
Unajua ukitii
So tumesikia, mama Wanda, tumesikia, you just need to submit to your husband. Hiyo pekee itaguarantee upendo utoke kwake.
Lakini
Katika Bwana Yesu, katika Bwana. Katika Bwana Yesu.
Katika Bwana.
Context hapa tuko kanisani, context ni katika Bwana. Asi mambo nje. Hapana. You submit to your what? Husband. Hiyo pekee. Hakuna kitu hataki nyinyi mtupende. Eh? Hataki nyinyi mtupende.
Aje sasa tutakosaje?
You only submit to your husband. The other things itakuwa nini? My friend, mimi ukisubmit kwangu,
Can you explain that word submission?
submission ni kutii. Kutii katika Bwana.
Ndio unataka kwenda wewe utumbathi. Nataka karibu utumbenda.
Ali wathika ni u uri wendo kukaya automatic.
Ukenda watuike nyo mwenda ni urongo murume akubangire nyo mwenda.
Uwe ndiko ndombenda. Usisikize mimi nakwambia. Sitaki unipende.
Na mkijua mwanamke ni kiumbe kidhaifu.
Ito kinyonge.
Sasa ona wewe mwenyewe ukisubmit kwangu kama mwanamke.
Uone mimi niko, yani usinifanye niwe yani niko chini, niinue kila wakati. Napenda kuinuliwa kila wakati, mimi niinuliwe. Lakini katika nini? Katika Bwana. Utii tu.
Lakini mzee Frank speaking, kuna wale unainua, unawapenda
Kuinua.
Esteem ya mwanaume haifai kuwa chini katika nyumba zenu. Hapana. You should not lower your esteem of your husband.
Italingana.
Mzee, ke family life magambire torere mutumira ciaku nawe.
Inalingana na mtu, inalingana na familia.
Family life magambire mzee. Toroke pastor atutumira ciakuo tukwe Alamisi ugoro. Arauga bukethira bukosene nyumba ntuku ikombekana itibati kuthira kana ntuku ijiri. Na ibu kubatiri, lakini atiri, ukia kwithira muntu ura uma pastor atwirire ukikosana, jaribu kufanya comedy ama ujaribu kumuendea mpaka uhakikishe mmeongeleshana ama umemwambia sorry. Na kama huyu mtu umemwambia sorry na hataki kuitikia ile sorry yako, unaweza mfanya aje huyo mtu?
Unamslap.
Anakuambia wewe ni kuenda utaenda. Wewe nimefanya nini? Nimesema
Tulikuwa tunaangalia katika makambi bado, tulikuwa tunaangalia communication katika familia zetu. Kuna njia mingi za kucommunicate. Kuna njia mingi za kucommunicate na mtu wako. Kama umemwambia sorry, unaona haingiani, tafuta njia nyingine. Njia ziko mingi za communication.
Ndizo hizo. Sasa hapo ndio nataka nifike. Haya, communication ya kwanza, ukiwa as a Christian, unaenda kwa wazee wa kanisa, si ndio?
Hapana. Unasema kwa nyumba yako, kwa nyumba yako.
Kwani wazee wao?
Kwa nyumba yako.
Sasa mzee, wacha nikuulize. Communication kwa nyumba, si ni Kwa nyumba umesema.
Kwa nyumba yako.
Na kwa nyumba ikishindikana? Kumeshindikana. Kumeshindikana kwa nyumba, utafanya
Acha Mama Janet akujibu.
Ikafanyika hivi, a very senior pastor wakatumwa makambi. Akaenda makambi, alafu wakati wa kutoka makambi, na alikuwa amesimamia station. Wakati wa kutoka makambi, ripoti ikaja, kuna mahali kwingine kulikuwa na makambi na hakukuwa na pastor wa kuenda huko. Kwa hivyo pastor badala ya kurudi nyumbani, alienda kwa makambi mengine, na hawakuwa wameongea na mke wake. Na to make the matter worse, wakati huo hakukuwa na hizi simu, hizi mobile phones. Ati angepiga nyumbani aseme amefanya nini? Ameenda, akaenda. Wakati alienda, wiki ikaisha. Sunday wakapangana na mapastors wawili, wakaambiana, sasa kwa sababu nilienda bila ruhusa, najua vyenye nitafanya, tutaenda na nyinyi ndio aamini tulikuwa wapi? Tulikuwa kwa makambi. Na wakaenda. Walipoenda, pastor akaenda, walipofika nyumbani akagonga gonga gate. Mke wake ako kwa nyumba, akaangalia kwa dirisha, kwa hivyo angeona gate mahali iko, akaona ni pastor anagonga gonga, hata akasema, hakutoka hata kufungua gate. Sasa pastor akachanganyikiwa afanye nini. Kwa bahati mzuri watoto walikuwa. Mtoto mmoja akaenda akafungua gate. Alipofungua, mapasta wakaingia. Walipoingia akaenda akagonga gonga. Hawezi akaingia kwa nyumba direct. Akagonga gonga mlango. Hakuna wa kumwambia karibu. Unajua pastor alifanya nini? Kama vyenye mzee amesema, njia za communication ni nyingi. Sasa pastor naye alikuwa kama katuni. Alienda hapo, alirudi kwa geti tena, akaenda kwa mti ulikuwa hapo, akavunja tawi. Sasa pastor vyenye alifanya, alikuja hapo na wimbo. Akaimba, akaimba ile inaitwa Odi Karibu. Odi Karibu. Wakati mke wake aliona vyenye pastor, na unajua ni senior pastor wa station, na ako na mapastors junior wake. Na huo ukatuni wote anafanya wakiwa
na wengine.
Wakati mke wake aliangalia, akaona huyu pastor, yenyewe nimekosea. Wacha nifanye nini? Niwakaribishe. Akawakaribisha. Hata akaingia kwa jiko akawapikia. Wakaongea, wakaongea stories, na hiyo mambo yakaishia wapi? Kwa hivyo njia za communication ni nyingi. Na kama ni mwanamume, usijiinue sana ati useme mimi ndimi kusema. Kama umekosea, jaribu kufanya nini? Kuomba msamaha. Naye pastor angeomba msamaha akiwa wapi?
Geti ilikataa kufunguliwa. Nyumba haifunguliwi. Atafanya nini? Aliangalia akaona sasa yenyewe atafanya ni gani?
Hiyo ya communicate. So, communication. Hiyo ndio utafuta njia ya communicate na mume wako. Tafuta njia yote ile tu bora kwa katika nini? Katika Kristo. Communicate and it will be heard. So, nilikuwa na point kidogo hapo nilikuwa nataka kusema lakini sijasema masaa imeisha. Ya kwanza ilikuwa marriage is instituted by God. Hiyo point ya kwanza tumeangalia. Ya pili, marriage is a reflection of Christ and the church. Ndoa ni reflection ya nini? Ya Kristo na nini? Na kanisa. Tumesoma kitabu, hebu tusome Ephesians 5 verse 22. Nafikiri tumesoma hapo, tumesoma hiyo tena. 5 verse 22 to 33. Si kama tutafika hapo, akisoma nitakomea nitaachia tu.
Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitenda kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Ndio tumeambiwa hapa marriage is a reflection of Christ and the church. Tumeambiwa hapa hakuna mwenye anachukia mwili wake. Sisi kama wanaume tumeambiwa hivyo. Kama tumeambiwa hadi wanaume. So tukijipenda, kitu ya kwanza ni sisi tujipende wenyewe. If you don't love yourself, hutapenda mke wako.
Wanaume ni magaidi. Wanaume magaidi na mwanaume mwana na kanisani elder. Uma. Unajua sasa hii ni vile unajua Mungu kadogo.
Eh?
Ungekuwa si kujua Mungu wako kadogo ungekuwa mnyama sana. Jua wanajuanga wao ni wao kusema tu.
Ndio maana tunasoma hii leo kwamba marriage ni reflection ya nini? Ya Kristo na kanisa. Tunaona kwamba hakuna mwanamume ambaye anajichukia atapenda nani? Mke wake. Kama unachukia part moja, ajua wakati tunaunganishwa pale tumekuwa mwili mmoja. Si ndio? So kama basi unachukia part moja ya mwili wako, si kama unachukia kama mwanaume, basi hata mke wako utamchukia. So kwanza tujipende, ndio tusambaze upendo kwa wapi?
Okay, the boko rizo ni population ya masiku tete ye ene ne yo ngurone. Ah, magaidi.
So
Mo ma ya re be kanisani. Inye bo be kanisani kwa bo batirawa.
tunaambiwa husband are to love as Christ loves, wives to respect and support.
Ende be kirite cross.
Kwamba sisi tuwapende na nyinyi nanyi mtu respect na mtu support. Wapi mtatusupport wapi? You are an helper. Si ndio? Wapi? Helper ni kusema nini kwanza? Hata hatujui hiyo jina.
Msaidizi.
Wapi? Ulipata nikipika. Ulipata nikifua nguo zangu.
Si sasa nakuja kukusaidia katika hiyo kazi.
Ngoja kidogo.
Wako.
Ulipata najifanyia kila kitu.
Yes.
Wewe helper ni kazi gani? Nasema nini helper ni kusema nini?
Msaidizi wako.
Ungekuwa unaweza kazi hiyo yote ungenitafuta.
Najua inaweza kuwa tujui helper ni kusema nini?
Sasa hiyo kwa kazi zote.
Mnasaidiana nyote.
Wapi?
Usirelax hata wewe. Hata kama ni
Kwa kila
Mimi niendelee kufua nguo zangu, niendelee kufua nguo.
bedsheet.
hali, kwa kila hali, iwe kufua, iwe kupika, iwe kitanda, kila kitu mnasaidiana.
Iko balance.
Aha. Hiyo ni version yake. Mwingine kuna version yake?
Kidogo ningependa kama tusomee Ephesians.
Uma man. Soma tu.
Ningependa tusomee Ephesians 5 verse 21. Nisome na Kizungu asome Kiswahili.
Soma na Kizungu.
Nasema be subject to one another but out of reverence for Christ. Wives, be subject to your husbands as to the Lord. For the husband is the head of the wife, as Christ is the head of the church, his body, and is himself its savior. As the church is subject to Christ, so let wives also be subject in everything to their husbands.
Kama inasema nini hiyo Kiswahili?
25 inasema kumalizia. 25 inasema tukimalizia, husbands, love your wives as Christ loved the church and gave himself up for her. Amen.
Lakini kuna kitu hapa nimeongeza mzee. Kulingana na vile amesoma pengine ni mimi sikusikia vizuri. Kichwa, body, tuseme kila mtu ako na body. Kuna macho, kuna kichwa, kuna miguu. Na sehemu yote ya mwili inafanya kazi yake. Huwezi ukasema ati kichwa ione. Kwa hivyo hata kama nyumba, hata kama ni kichwa tuseme mwanaume, umebeba body lakini iko na sehemu yake, pati yake inaplay. Kwa hivyo huwezi, mfano ninasema kama mimi kazi yangu sio ya kupika, sitakuja kupika kwa sababu ni mfano ninapeana, sisemi usipike. Kwa sababu mimi ninasema kwa sababu mimi kama kazi yangu sio ya kupika ama kufua nguo, kila body, mkono ni wa kushika, mguu ni wa kutembea, lakini yote inashikanishwa na nini?
Kichwa.
Na kichwa. Lakini huwezi ukasema ati mguu, kichwa ishike kitu kwa sababu imeshikanishwa na mwili. Kwa hivyo ni kumaanisha kila mtu ako na sehemu yake ya kuplay.
Mzee karibu.
Hata kama wasome.
Pia mi nataka kuongeza kidogo kama venye kichwa kiko juu.
Kidogo mzee ongee.
Unajua kichwa ni cha kudirect mwili. Sasa na mwili nao ukikataa kudirectiwa automatic hautakuwa hali sawa. Sasa ni lazima pia mwili ungoje udirectiwe na kichwa nacho kinapaswa kuwa cha kuangalia mahali kinaelekea, si hata kama kina direct mwili, kina direct mwili vizuri.
Hiyo ni point. Ni kwamba hili funzo
Mfano wa tray.
ulikuwa jambo Janet.
Mwanamume ni kichwa, na ukiangalia senses nyingi za mwili ziko wapi?
Kwa kichwa.
Embu niambie ni sense gani iko kwa kichwa? Ni gani? Wale wanajua the senses, the five senses, hata kama wanawake wako na six. The five senses: sense of sight, of smell, hearing,
Mama tusikizane.
ukienda kutest, ni gani sasa iko kwa kichwa? Ni gani haiko kwa kichwa? Ni sense of touch. Hiyo ndio haiko kwa kichwa. Kwa hivyo iko kwa mwili huu mwingine.
Mwingine.
Kwa hivyo mwanamume ukisikia ni kichwa, mwanamume ndiye ako na nini? Anaona nini? Macho ni ya kufanya nini? Nao mdomo.
Kuongeza.
Sitaongea sana juu ya hizi zingine, lakini nitaongea mambo ya mdomo. Wakati una advice, what do you use?
Sense.
Unatumia nini?
Mdomo.
Kwa hivyo advice ya familia inafaa kutoka wapi?
Kwa kichwa.
Kwa kichwa. Kwa hivyo ukiona mambo hayaendi vizuri kwa nyumba, upande wa advice hata ya watoto, unafaa kufanya nini? Unafaa kuangalia sana mwanamume mwenye ako kwa hiyo nyumba ni wa aina gani. Ukiona kwa nyumba hakuna vision, nyumba inakaa sagarambagara, angalia mwanamke. Ukiona masikio ni ya kufanya nini? Ukiona mambo yanatoka nje yanaingia kwa familia na mwanamume hajui, mwanamke ndiye anajua. Kwa hivyo jua hiyo nyumba iko na nini. Kwa hivyo kama tungetumia the biblical advice kwa familia, familia zingekuwa mbele sana. Kwa sababu kama ni mwanamume atafanya kazi yake, naye mwanamke ndio anaambiwa asubmit. Submit, ukiadvisiwa na mwanamume ndio submit. Yaani unasikiza mashauri yale yako wapi, na hata kama ni watoto wanasikiza. Kwa hivyo tuelewe huu mwili tunaweza, ni venye tuna time tungesoma zaidi Kutoka kichwa mpaka nini?
Mpaka miguu.
Mpaka miguu. Naye mwanamke miguu iko wapi? Kwa mwili. Proverbs 31 inasema nini? Inasema mwanamke anaenda hata anafanya nini? Anakaa kama merikebu.
Merikebu.
Merikebu inakaa pamoja.
Hapana.
Kwa hivyo tukielewa hiyo, familia zinaweza kuwa mbele sana.
So mambo ni mingi. In conclusion hapo tunasema marriage is a living sermon of Christ's selfless love and the church willing submission to him. Kwamba ndoa tunakuwa ni living sermon ya Kristo wenye ako binafsi katika mapenzi, katika upendo wenye alitupenda si kama wanadamu. Sasa tunakuwa ni kama testimony, ni kama sermon, marriage ni kama sermon hiyo kuhusu selfless love and the church willing to submission, na kanisa ikiwa tayari kufanya nini? Kusubmit. Si ndio? Hapo tumepata point hapo. Ya tatu, love, respect and unity. Ndio tunaangalia point ya tatu. Some Corinthians, 1 Corinthians 13 verse 4 to 7.
First Corinthians.
Tunasema point ya kwanza ni marriage instituted by God. Ya pili ni marriage as a reflection of Christ and the church. Ya tatu sasa ndio tuko ya love, respect and unity. 1 Corinthians 13 4 to 7.
Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
Hiyo ndio upendo. Tumesikia? Eh? Ndio hapo tunaambiwa sasa, nikienda kwa haraka, love is patient, kind and enduring. Si kama nimetaja jina vizuri kwa Janet. Zungumza kwa kizungu pale enduring ama ni?
Endurance.
Enduring kama hiyo wewe.
Yaani inadumu,
Inadumu. Sasa mapenzi tunaambiwa upendo ni uko patient. Sijui kama uko patient inamaanisha nini uko patient?
haina haraka.
Haina haraka. Aje. Nani anaweza to explain hiyo kitu? Illustration. How patient is love? Tunaambiwa huna haraka. Ama umesema nini hapo kwa Kiswahili?
Upendo huvumilia.
Uvumilia. Oh, patient ni eh?
Hufadhili, patient ni
Uvumilia.
kufadhili.
Upendo uvumilia. So wale walikuwa wanauliza maswali. Walikuwa wanauliza maswali gani? Tumeambiwa upendo uvumilia. Kama hatuendani, kama hatuendani.
Okomeria wakinya mwisho kumiria.
Kama hatuendani tunamwendana.
Hatunaambiwa upendo uvumilia.
Miano bateri kumiria mzee.
Eh?
Mzee no bati kumiria no akinya pasta atwirire kwanza menye muntu kari ukuria no. No tunomba kumiria kinya antu kaigwe tumiria ngaita kali. Ara nkwenderia marigu yakwa au ukauga nani ntokoro enderia au. Na ara ngeta ntimei na ngeta nkambiriria ringi kwingi. Kaina nkambiriria ringi ndebela au. On the top of that, mzee gwakinya antu ukethira uni ki muntu ukumiria kiwere na mperere mpanga na nyumba tiria na area tiria ni ataikethia toka kaita kalimbite.
Janet, karibu.
Mimi nilikuwa nataka kurudi nyuma kidogo.
Aremi hawa inasema upendo uvumilia, si ndio?
Mahali
Vumilia eh.
Uvumilia. Kwa hiyo bateri kuumiria, kwa hiyo bateri kuumiria mzee.
Sawa, tuende kwa Janet.
Tumeambiwa kuhusu upendo wa Kristo, selfless love. Sijui kama wanawake wale wako hapo wataniambia, usipoangalia mume wako anaweza kuenda hata uchi.
Which is very
Hiyo ni kweli
Nyumba.
Unajua ni kwa nini?
kabisa hiyo.
Kwa sababu mwanamume kile anapata mara nyingi unaweza kuona kinaishia wapi? Kwa familia kinaisha kabisa. Tuangalie mtu alikuwa minister, a full minister. Siku moja sijui ilifanyika nini, kukatokea ramsha, kiatu kikatoka. Unajua alikuwa na nini? Alikuwa nimetoka, alikuwa na socks imeraruka.
A full minister.
Mtu wa kamera naye
Kwa hivyo tusipo kama sisi wanawake tusipoangalia wanaume wale tuko nao kwa nyumba, hata uchi wanaweza kuenda. Na leo hii tuangalie, leo ni siku ya amu. Ni mwanaume gani ako na suti ya amu? Uniform ya amu. Lakini wanawake wameng'aa.
Wameng'ara.
Ni kwa nini? Kwa sababu matumizi maybe pesa zote zinaishia kwa nyumba. Watoto ndio hawa, kila kitu ndicho hiki, zote zinaisha.
Hakuna kitu nikiripotiwe kila
Tusipochunga wanaume, hata uchi wanaweza kuenda. Na hapa sijui kama nitaongea openly niseme hivi. Hata wanaume wengi, sio wote, wengi, hata zile nguo wanavaa ndani, kukifanyika makosa, nguo iteremke ianguke. Sio wote, sio sisemi wote, wale wameoa, unaweza kukuta ile nguo ako nayo ndani, utashangaa, utashangaa.
Wengine watatoroka.
Na huo ndio ukweli.
No, sure.
Kwa hivyo hata wanawake vitu kama hivyo tunafaa kuwa tunaangalia sasa, tuwe makini sana. Ukienda kwa soko unafanya nini?
Unanunua.
Na by the way, ujue kitu kingine, wanaume wengi hawajui kununua.
Eh.
Hata customer, hata mtu akienda aangukiwa na mwanamume anafurahianga sana, kwa sababu wanaume wengi hawajui kununua. Kwa hivyo yule ataenda kununua ni nani? Mama ndiye anafaa kuangalia. Ukiona anaenda kuishiwa, usingoje aishiwe. Ukiona anaenda kuishiwa unafanya nini? Unakimbia kwa soko unachukua. Mimi niwaambie ukweli, nikingojea mume wangu aende soko anunue, ajinunulie hata hizo nguo, nitashangaa kwa sababu hata town, kuenda town anaweza kumaliza hata miaka 5 haja kanyaga town. Maybe agonjeke aende wapi? Hospitali, na anapanda pikipiki direct hospitali anarudi. Atapitia kwa soko saa ngapi kununua? Kwa hivyo hata sisi siku ya leo ni siku ya wanaume. Kwa hivyo tuangalie wale wanaume wale tuko nao kwa nyumba, tuangalie na tuelewe ya kwamba sio Kristo tuko naye kwa nyumba. Ni nani? Ni mwanadamu. Ni mwanadamu.
Mwanadamu.
Na weakness zote za mwanadamu ako nazo.
Hapana.
Kwa hivyo ndio tunaambiwa tuvumiliane.
Tuvumiliane.
Na hata na tujuane. Ujue yule uko naye ni nini anapenda na ni nini hapendi. Ukiona hapendi sana usinde kuongea. Wewe ongea kidogo, hiyo nyingine unafanya ndio muweze kuendeshana.
Ingine tumesikia hayo. Ingine tusome kitabu cha 3 verse 18, Colossians 3 verse 18 to 19. Colossians 3 verse 18 to 19. Tuko kwa love, respect and unity. Hapo ndio tuko point tuko 3 verse Colossians 3 verse 18 to 19.
3 verse. Ninyi wake watiini waume zenu kama impendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao.
Hapo ndio tuko sasa. Hapo ndio tuko. Kwamba sisi waume tuwapende wake zetu, tusiwe na nini?
Uchungu.
Uchungu. Uchungu ni kusema nini?
Maruru.
Ash, maruru.
Maruru.
Maruru. Tukatuna maruru.
Inga.
Eh?
Kung'enda.
So hiyo ni pointi ambayo nataka tushike leo kwamba sisi hatufai kuwa na uchungu na hawa wake zetu. Tunaambiwa hii verse encourages mutual love and avoidance of harshness. Sasa sijui ni kiwango gani tutakuwa harsh ama tutakuwa, ajua tunaweza kuwa hivyo, tunakaa sisi tuko kama wengine. Kuna kama unaonaje wanaume? Eh?
Hiyo ya kiasi.
Tunafaa kuwa harsh. Hiyo kiasi. Mzee Mwindi, unasema nini hapo? Kiasi gani tunafaa kuwa kama wanaume?
Wenyewe tunapaswa kuwa moderate.
Eh.
Si juu na sio chini.
Eh.
Katikati hapo.
Eh.
Lakini mara nyingine tunapaswa kuwasiliana na mbingu.
Ndio mkupe hekima ya kukaa na watu hawa. Si wazuri. Si walitupa tunda.
Ni wapi nimesema moderate? Nimesema msiwe na uchungu. Hakuna mahali kuna moderate uchungu. Msiwe kabisa.
Msiwe wakali.
Hiyo huo ukali uishe katika familia yake.
Uishe.
Sio upungue. Ni msiwe. Ukisikia usiwe ni kufanya nini? Ni kumaanisha hicho kitu hakiko.
Kisha kabisa.
Na submissive ukuwe 100 kwa 100.
Mzee Mudhuri, una nini ya kusema?
Eh?
Una nini ya kusema hapo? Palipo na wazee palipo jambo.
Hapo ni kiasi. Unajua, kwa mfano hata kama amekosea, najua unapaswa utambue kila mtu anakosea. Sasa wewe ukimuonya mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, sasa ndio unajua unakuwa mkali kidogo.
Lakini Biblia inatuambia tusiwe wakali.
Wakali
Tusiwe wakali.
Ukali kadogo, ukali kadogo kuona no kanijua karinga.
Anyway,
Ukimuonya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, hapo lazima ukuwe mkali ili ya, lakini si ile ukali ya kufanya mpaka majirani wanajua. Najua kuna ile ukali unaweza kuwa nayo mpaka majirani wanajua.
Lesson katika hiyo point ya love, respect and unity ni kwamba tunaambiwa healthy marriages are built on mutual love, forgiveness and prayer. Hiyo ndio point iko katika hiyo tulikuwa tunasoma hapo kwamba healthy marriages ama ndoa ambayo ni inakaaje nzuri ama tunasema ni healthy iko na afya. Hiyo sasa tunaambiwa inafaa iwe built katika love ambayo ni mutual nzuri, iwe na forgiveness, uombaji wa msamaha. Ana unaomba msamaha hapa Eh?
Wote. Kila mtu.
Kila mtu anastahili
Kila mtu anastahili
Mama Angel, unaomba msamaha?
Aye, oni baade mwingi wa msamaha, kuombanga msamaha.
Wamama wako na nini sana,
Oni kiomba
Eh?
sana kuomba msamaha. Lakini wanaume hakuomba msamaha.
Eh?
Kwenenya, mwanaume kwenenya kwa
So pale kuna msamaha. Tunaambiwa tuwe watu wa kuomba msamaha wa msamaha.
Elder re, ke arume. Umurume kanisa ni kumkai no mo ito ndongere ba mo. No mo to murume ito ni ba bo kwa kya kudura. Na kana nyo amukosera. Ocho ni lazima uye sora ya tena sio, yani ya sora to kosenda ukasuka. Yewe.
So hapo msamaha inafaa kuwa both sides. Sema sorry, hakuna kitu inakugharimu. Umekosea, na ni kweli umekosea. My friend, hata kama hujakosea, unapo useme sorry.
Kama hujakosea. Aje sasa hiyo sorry itakuwa
Unajua kuna mtu anaweza kuja kwambia ni mtu anaweza kuja kwambie
Ni kweli.
Ili amani ipatikane.
Si ndio? My friend, unapojifunza kusema sorry.
Ili amani ipatikane.
Sorry. Ndio tu. Ndio solution ndoa yako.
Kama hata asante ni shida.
Inafaa
Ati kama asante na tushinda.
Ukiwa mwanaume.
Asante.
Sema thank you.
Mwanaume anasema thank you.
Umefanyia kazi mzuri kuliko uappreciate.
Mzee,
Unaona ni kawaida.
Ngoja.
Mwanaume anasema
Hebu kidogo.
Mwanaume anasemanga asante na zawadi.
Tunataka
Anasemanga asante na zawadi.
Unajua hata kuliko zawadi hata
Actions speak louder than words.
Ndio hiyo.
Alafu wanaume wawe na msimamo. Ukirudi katika Mwanzo ni 19, soma kitabu cha Patriarchs and Prophets, kinasema hivi: kile kilifanya mke wa Lutu aangalie nyuma ni kwa sababu Loti hakuwa na msimamo. Namna gani? Wakati waliambiwa watoke Sodoma, Loti alitoka immediately. Alianza kulegalega hapo mpaka malaika wakawashika mikono wakawatoa. Kwa hivyo ndio sababu mke wa Loti alipotoka kuenda hata hakukamilisha safari, akaangalia nyuma, akawa jiwe la chumvi. Kwa hivyo hata kwa boma mwanamume awe na msimamo, kama ni yes Sema yes, kama ni no, sema no.
No.
Na hiki kitu kisiendelee katika familia yangu. Hiki kitu ndicho nataka kiendelee katika familia yangu. Na ukianza mapema matunda yatapatikana. Lakini ukingoja mpaka uanze wakati relationship imeenda sana, hakutawahi kuwa na amani katika hiyo
Hapo tumesikia hiyo, lakini forgiveness, jaribu tuseme nini? Tuombe msamaha. Unajua by the way venye mzee amesema, in most cases wanaume hatujui mambo hiyo, lakini we appreciate in a different way. Communication. Communication. Tunarudi pale kwa communication bado. Hata kuna vile unaweza na mume wako amekuja leo, sema hii inaweza kuwa ni sorry hii. Si ndio? So si
Mdomo inaletanga shangwe.
kweli. Kuna vile anaweza kuja kwa nyumba ya mama Abiona, huyu venye amekuja leo.
Unaona mzee?
Ni vyenye hatuelewi, wanawake hawaelewi hivi. Wanaume wako na kuna maneno ngapi, wanaweza kuongea maneno mangapi kwa
Hatupendagi kuelewa.
Mengi sana.
siku? Na wanawake wanaweza kuongea maneno mangapi kwa siku? Mengine ya wanawake hata wanawake wanaongea hata bila kujua. Na hata wakati mwingine wanaongea inside. Yaani iko huko ndani anaongea tu lakini hajui anaongea. Kwa hivyo sio lazima, kuna wakati mwingine maybe ni weakness ya upande wa wanaume, hawana maneno mengi. Wale wako na maneno mengi ni wanawake, na tukielewa hivyo tutaweza kuendeshana vizuri.
Ni kuelewa pekee, tunafaa kuelewa. Kitu kingine ya muhimu zaidi ni maombi. Tuwe watu wa kudumu kwa maombi kama familia.
Kuongea ishi.
Hiyo ndio kitu muhimu zaidi.
Nafasi ya kuongea mpaka hiyo mambo tuko nayo ishe. Ndio tufundishwe.
So, tuwe watu wa nini? Wa maombi. Tulisema mchana tukasema tujipe moyo, si ndio? Tunajipa moyo wapi? Hata kwa familia zetu. Sio ni kuzuri sana. Si kuzuri. Lakini tunajipa moyo pia pale. Naambia mume wangu kuja karibu. Wewe umepata 200 leo. Usimkeleleze sijui amepata 200. Usimteteze sababu amekuja bila kitu. Hapana, inaweza kuwa ni vigumu hivyo.
Na mzee acha hata hiyo 200. Hata akikosa. Sio ati sio mwana. Kuna mama wa hapo kwetu kijijini. Mume akikosa aliandikiwa kila siku 200. Usipoleta 200 kila siku hii nyumba uingi. Na ni kweli analala hata kwa nje, lakini hao ni walevi, hao tutawaelewa. Lakini hata akikunja bila, wewe elewa haku. Kwa sababu hata kazi inafika mahali inapotea. Hakuna mwenye anataka ipotee. Na haja shida nyumbani ati akiwa ana watch TV. Alitokea ni kukosa, amekosa.
Amekosa.
Amekosa. Na hiyo ndio hali ya uchumi wa siku hizi. Tuelewe hivyo.
So tumesema hata kama atakuja bila, wewe muinue, mpe kiwango chake chenye anastahili, Hata mapenzi pale tufanye vizuri tu. Usini degrade. Hiyo ndio hali ya mwanaume. Hapendi kufanya nini? Kudegradiwa.
Ego.
Ego, inaitwa ego. Mwanaume ukimshusha hiyo kitu inaitwa ego, iko ndani yetu. Si iko wapi lakini iko ndani yetu. Ukishuka kidogo hivi hapo umemmaliza. So kama tuko mambo kama hiyo, tuende tuangalie hiyo mambo. Kama uko na unashusha mwanaume wako, mpandishe. Anza kumpandisha tena. Maombi, tumesema maombi?
Mzee, niko na swali. Niko na swali hapo. Sema kama sasa mume wangu ameenda kutafuta na pengine siku hajapata. Lakini badala ya kuja anaongea vizuri, anakuja akiniteteza hapa. Sijapata kitu, sijui leo mtasema nini. Familia ni stress, mimi nitawasikira. Na huyo nyenyekea kwa
Labda anajua vyenye unalia akija bila.
Anajua reaction zako.
Labda anajua vyenye labda anajua reaction yako wakati anakuja bila.
Sasa nakuja kivingine.
Hiyo ndio anataka. Unasikia mwanamume kuna kitu kinaitwa ego. Yaani anapenda hiyo kuinuliwa, acha tuseme ni kuinuliwa. Sasa akielewa wewe kuna vyenye unaidia wakati anaingia bila, ni lazima atafute defense mechanism.
utamtreat aje na ametoka hapa.
Agurume.
Yaani kujifanya nini? Vyenye atajikinga ndio usimuulize. Lakini akijua hata akija bila
Kunyamazisha.
Kutulia.
wewe unatosheka na unamwambia hata kesho ni siku, hiyo
Anakunywa maji.
Karibu mume wangu.
ni sawa.
Hata usiongee.
Karibu wangapi wanakaribishanga mume wao kwanza?
Eh?
Wangapi wanakaribishanga mume wao kwa nyumba?
Hakuna.
Wakikuja kutoka kazi.
Hakuna.
Yaani kuja tu niambie karibu mume wangu, toa hata koti na pikipiki, uniangukie pale.
Eh,
Tunasikia vizuri sana.
Na wengine wanakuambia tigana nani kweli.
Eh? Si nimetoka kazi. Kama mwanaume wangu ananuka jasho sana, ndio kwa sababu kaoge.
Unaona?
Eh? Kitu kama hiyo.
Eh.
Eh?
Kuna wengine mzee unabadilisha sio, anakuambia wachana, mimi nimechoka, tigana na
Na ujue hiyo ndio kawaida yao.
So, hiyo ndio hali ya wanaume hiyo.
Najua shida ni saa zingine nyinyi mnaweza kuja, sisi tunataka kuwa hiyo kuappreciate ama kuwakaribisha hivyo, lakini unasikia mtu anakuuliza kutoka lini umekuwa mzuri hivyo?
Mkituinua eh?
Ndio hiyo.
Sasa na msichana utafanya hata hiyo umetoka wapi?
Tujaribu, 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 inakuwa often, inakati ikuwe often katika maisha yetu.
Sasa
Tujaribu na enjoy, itawaka. Itawaka mama Enjo, itawaka. Atoka kula atatoka.
Ende wangike muntu atakwenda kubika wana mataisenda
Nayo hiyo ni mazoea yake.
Eh?
Itakuwa mazoea yake.
Tujaribu.
Kama hujawahi jaribu, pengine atasema ukiona video wanafanya, kuna game wanaficha, kuna game wanaficha.
Eh? Point ya mwisho. Naona masaa imeenda. Point ya mwisho. Marriage and the mission of the church. Ndio tunaangalia marriage and the mission of the church. Soma Joshua 24 verse 15. Joshua 24 verse 15. Tuangalia marriage and the mission of the church. Kama zinaendana.
Joshua
24 verse 15.
24 verse 15 inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Hiyo nani alikuwa anaongea hivyo?
Joshua.
Joshua alikuwa anaambia kina nani?
Waisraeli.
Waisraeli walipokuwa ni wagumu nini?
Alikuwa anaabudu Mungu mwingine.
So hapa pointi ni kwamba families should serve the Lord together. Mimi na nyumba yangu, Kariuki na nyumba yake, Janet na nyumba yake. Eh? Si ati mimi na mserve Mungu wangu na wewe bado huko, wewe uko huko. Eh? So families should serve the Lord together. Ndio tunaambiwa pale katika hiyo point.
Lakini mzee pale katika fungu umemalizia, Joshua aliambia Wanaisraeli, aliwaambia kwa sababu familia yake ilikuwa stable. Akaambia akachukua testimony yeye na nyumba yake, kwa sababu alikuwa anaijua. Akasema nyinyi mlikuwa mnaabudu miungu yenu ya Amori, sasa mweni vile mnamtumikia. Kwa hivyo ni kuna junction inafika hata kanisa, hata kama ni nyumba unakuwa na freedom, kwa sababu aliwaambia wazi kama hamweni ukitaka, kwa sababu hata kanisa ni namna hiyo hiyo, ila utumikie shetani ama utumikie Mungu. Mambo ni kama ngapi? Ni mawili. Kwa sababu hata Mungu huyo Joshua alisema namna hiyo. Kwa hivyo ni lazima hata katika situation ya nyumba, ila utafutie umtumikie Mungu ama utumikie shetani, uko na freedom.
So hapo point ni kwamba, point again, kwamba familia tunafaa kuserve Mungu kwa pamoja. Yaani ni tuweke misingi katika familia yetu. Tuweke misingi kwamba mzee Duku na familia yake tuliambiwa na Janet pale kwamba kichwa iko na senses zote. Ni sisi kama wanaume tusilose focus, tusilose senses zetu. Tutengeneze familia zetu vizuri, venye tutaserve nini, tutaserve Mungu kwa pamoja. Lesson pale ni kwamba Christ-centered marriage is strengthened, sorry, Christ-centered marriages strengthen the church and advance God's mission. Kwamba ndoa ambazo ziko Christ-centered zina strengthen kanisa. Familia ya Mudhuri, familia ya Kariuki, familia ya dada yetu pale, Mama Enjo, familia zote zikija kama ziko strong katika kanisa, kanisa inakuwa. Kanisa inakuwa. Na pia inakuwa rahisi sana kupeleka ujumbe wapi? Kwa mataifa. God's mission inakuwa rahisi sana. Nitasoma ile jiwe quote nyingine kwa hapa. Malizia nayo. Tunakuwa the family The family tie is the closest, the most tender and sacred of any on earth. It was designed to be a blessing to mankind. Hiyo ni Adventist page 18. Kwamba familia ama familia tunaambiwa the most tender and sacred in the earth. Sasa sijui nitatafsiri aje, nani mzungu hapa? Peter, si wewe ni mzungu? Tunaambiwa the family is closest, the most tender and sacred of any on earth. Si kama tumeelewa? Umeelewa? Maana ni wazungu. Tunaambiwa it was designed to be a blessing to mankind. Kwamba hii kitu inaitwa familia, Mungu alidesign ikiwa nini? Ikiwa baraka kwa wanadamu. So tusione marriage kama ni mzigo. Kuna mzigo pale. Ni kitu tu Mungu aliumba kuwa baraka kwetu. Nitaachia pale sababu na mali niombe kuna nataka kukimbia. Tunaambiwa marriage should prepare spouses for heaven and developing patience, sacrifice and love. Ni kubwa, lakini tunaambiwa marriage inafaa prepare wao watu wawili ambao wamekaa katika marriage katika ukuaji wa kimbingu. Patience ama uvumilivu, sacrifice inafaa kuwa katika marriage, pia mapenzi. So naomba tuachie pale, labda kama kuna mtu ana jambo la kusema kidogo. Naona time imeenda sana. Kuna mtu anataka kusema kitu? Janet?
Nitasema hivi kwa ufupi. Wakati tuko katika familia, aidha wewe ni mke ama ni mume, unafaa kujua hivi, huwezi ukajua umuhimu wa kitu mpaka siku ile utakipoteza. Hata huyo unaona ukiwa mbaya sana akiwa kwa nyumba yako, jua ikifanyika jambo apotee, unaweza kuona kukiwa kumeachwa nafasi kubwa sana. Kuna mtu anakujanga kwetu wakati mwingine kututembelea, alipoteza mke wake, sijui kama ni mwaka huu, mke wake alikuwa na kansa. Na kuna siku alikuja, sijui alikuwa siku hiyo labda alikuwa amefikiria sana, kwa sababu aliachiwa watoto wanne, mmoja wa mwisho wako grade 3. Hiyo mwanaume aliongea, nikasikia kweli, huwezi ukajua umuhimu wa kitu mpaka ukipoteze. Akatuhadithia vyenye huyo mke alisumbuliwa na huo ugonjwa mpaka siku ile alilala wakiwa na yeye hapo. Na vyenye aliongea, unasikia huyo mtu ako na nini, ako na uchungu. Kwa hivyo huwezi ukajua umuhimu wa kitu. Hata huyo unaona anakuja bila chochote, ameenda akakosa, ameenda maybe akakwazika huko, akija nyumbani unakuta akiwa, unaona akiwa down. Tujaribu kuinuana, kwa sababu hii safari ni kufanya nini? Kutiana moyo. Bwana.
Kama tulivyosema, tutiane moyo katika safari. Akija bila kitu mwambie ndugu yangu, jikaze. Muda si muda utakuwa kuzuri. Nitamalizia na church manual ambayo inasema unity in marriage is achieved by mutual respect and love. No one is superior. Hakuna mkubwa pale katika marriage. Hakuna ati wewe ndio simba ambao ungurumaye, hapana. Ni pale ni kuongea mnakubaliana. Hiyo ni kwa mujibu wa 5 verse 21 to 28 ya Ephesians. Point nyingine ni kwamba neither husband nor wife is to make plea for rulership. Tunaelewa hapo? Hakuna nini? Sijui kama nitatafsiri aje pale. Ni kwamba si mwanamume ama mwanamke ambaye anafaa kurule katika hiyo nini? Hiyo kuwa mtawala katika hiyo companion yenu ya wewe na mke wako ama wewe na mume wako.
Kuwa mtawala.
So tunaambiwa the Lord has laid down the principle that is to guide In this matter. The husband is to cherish his wife and as Christ cherishes the church, and the wife is to respect and love her husband. Both are to cultivate the spirit of kindness, being determined never to grieve or injure one another. Nitamalizia na hiyo ni kwamba tunakuwa pale tu let us cherish our wives kama kanisa, kama Kristo mwenye anacherish kanisa yake, na pia tunaambiwa mwanamke anafaa ampende na kumrespect mume wake, na tunaambiwa sote to cultivate nini? Spirit of kindness. Let us cultivate the spirit of kindness in our marriage. Na pia tuwe determined na tusiumizane, ndio tunaambiwa pale. Naomba tu kama kuna mwenye na jambo la kusema,
Niko na jambo moja tu la mwisho.
sema hilo la mwisho haraka haraka.
Marriage siku hizi we must be very careful, sababu shetani anakaa na target hizo marriage, sababu anajua marriage ikishikana itamuinua Mungu na shetani hataki hivyo. Kwa hivyo watu wa Mungu, tunapokuwa ndani ya marriage you should be very careful, otherwise the devil ataingia. Asante.
Naomba tumalizie hapo. Tusome na wimbo namba 204. 204, kuwa na Yesu nyumbani. Kuwa na Yesu nyumbani. Kuwa na Yesu nyumbani, tuimbe. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, nyumba salama, nyumba salama. Yesu awe pamoja nasi. Unasikia hapo nyimbo inasema kwamba Yesu akiwa ndani ya Baba, nyumba iko salama. Hakuna mtu anacho pale, baba, mama na watoto. So Yesu akiwa ndani yetu sisi wote, nyumba itakuwa nini? Itakuwa salama. Mzee Mzuri, karibu tuombe.
Amina, tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, uliye juu sana patakatifu, tunakushukuru zaidi Mfalme kwa mahubiri ambayo mtumishi wako ameweza kuyaleta. Kristu, tuelekeze zaidi ili tuweze kutunza boma zetu, kwa maana hakika Kristu, familia zetu ni kanisa ndogo. Mfalme, tupe neema na utupe ushirikiano katika boma na kila jambo, ili Kristu pia katika kanisa kuwepo na amani na kuwepo na kusonga na mbele. Kristu, tujalie neema, tujalie kibali Kristu, kwa maana Kristu umetuita ili tuwe mawakili wako katika dunia. Mfalme, tusaidie Mfalme kwa kila jambo. Pia mtumishi wako mjalie neema zaidi, na ni katika jina lako kuu tumeomba na kuamini.
Amen.